Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Mwambie mwenzio kwamba Mambo Mseto ipo hewani na OCTOPIZZO anaongea.
Jinga ubaki mdogo, acha.
Leo ndo siku ambapo OCTOPIZZO pia ametoa kitu ambacho kimetrend kwenye Twitter, na kama zaidi ni kwamba ni ngoma ambayo imetoka muda sio mrefu, alafu ukiingia kwenye YouTube unapata ma views kama yote. Unajua? Yaani ni kitu ambacho ni amazing sana katika support ya muziki wa Kenya.
Hujachelewa,
Lakini kitu gani ambacho kinawafanya watu wengi waelekee kwenye YouTube ama waendelee kufuatilia Mseto kutaka kumsikiliza Octo anapotambulisha kazi yake mpya?
ni kesho. Fanya uje.
Mhusika mwenyewe ninayemzungumzia hapa nipo naye kwenye line ya simu. Mambo vipi Octo?
Niko fiti, niko fiti jo mzazi, ni aje?
Ni yaani niko vizuri kabisa. Uko pande za wapi?
Niko Nyeri mazee, niko Nyeri huku na OCTOPIZZO Foundation tunatafuta talanta, tuna inspire mavijana, tuko na forum huku wiki moja mpaka next week Tuesday.
Okay. Hebu utanishow Nyeri kama kuna talanta.
Buda kuna talanta.
Eh? Nini ambao umeona?
Huku
Nini umeona amazing Nyeri?
yani unajua kitu nimekam kurealize kuwa wase wengi unajua wenye hawezi access kufika Nairobi wamefungiwa huko, na si ati hawana talent, ni ile watu wengi wamekuwa wakifocus on Nairobi pekee. Na Nairobi watu yani ukishafika Nairobi uko na chances, unajua mtu unaweza enda kuona, but unapata kuna wase kadhaa pia wako huko mashinani huko Manyeri, ma LD, Mabutere, but hawajui venye wanaweza penya ama venye wanaweza make muziki yao ijulikane tu hiyo area yao, pia waanze kukula tu do hapo tu Nyeri.
Ah. Aha.
Si lazima mtu akuje Nairobi, si lazima mtu atoke Kisumu akuje Nairobi.
Aha.
Unaweza tumia pia ni ujanja gani unaweza tumia ukule pesa kwa hiyo mtaa yako. So hiyo ndio kitu tuko hapa kuwafundisha.
Aha.
Si Nairobi iko tu overhyped. Si kila mtu ako Nairobi anatengeneza do. Kuna watu wako huko maukishaji wanauza makana ni mamilionea.
Aha.
So tunawafundisha biashara.
Okay. Okay, sasa baadhi ya vitu ambavyo ni tofauti ambavyo unavifanya kama OCTOPIZZO Foundation ni kama gani hasa kwenye hii shughuli ambayo imekupeleka Meru? Kitu gani tofauti ambacho unafanya ambacho kitafaidi mwanajamii ambaye anasikiliza na mkaazi wa Nyeri mwenye talanta?
So kitu tumekuja kurealize, unajua kila kitu tumerealize, kila mtu at some point ako na talent.
Yep.
So unapata watu wengi na hata si upcoming pekee kwa hii industry yetu hii ya muziki. Kila mtu ako na talent, but kila mtu ako kwa music industry, hakuna mtu ako kwa music business. So hiyo ndio kitu tunajaribu kuambia tofauti.
Aha.
Kuna music industry hii ya hype, ya kuchekacheka, ya kujibamba, ya kukuwa famous, na kuna music business yenye unauza ngoma, si lazima upige show ndio ukuwe na do.
Aha.
Sasa hiyo ndio kitu sisi tunataka kuambia mavijana wenye wako hapa hivi wenye wana participate kwa hii forum. So ni networking, ni entrepreneurship, ni music business. Venye wewe mwenyewe kabla ufike radio umejimarket aje hapa tu chini ya maji, inatoka kwa grassroots.
Okay. Sasa kwa mtu ambaye anasikiza labda na hatapata fursa ya kuweza kusikia, kwa ufupi tu hebu mwambie mtu anaweza tengeneza dola kivipi kupitia kwenye muziki kwa haraka haraka, ni kitu gani ambacho mtu anafaa kuzingatia?
Siku hizi kuna vitu nyingi, kuna social media. Unajua mimi nikiona watu hapa social media wakicheza cheza tu wasanii, badala ya kutumia social media kumake dough. Mimi nikipost kitu kwa page yangu na nilipa.
Aha.
Unaona? Wewe kama upcoming ukiweka video yako YouTube na uko umeregister vizuri na YouTube, kila view yenye mtu ana view unalipwa. Si sare.
Aha.
Unaona?
Aha.
So kabla hiyo ni kwanza. Aya, huku kuna mamdundo, kuna hizi maringback tone, hizi zote ni pesa. Ukitype ngoma yako vizuri, upige msasa vizuri, ifikie watu wenye wanafaa, ama ujue una target nani.
Naam. Aha.
Iwezi kuwa wewe unatoka Nyeri na una target mtu wako United States.
Aha. Naam.
Target watu wako hapo kwanza. Ukishatengeneza jina hapo, anza kugrow. Ni venye mimi ni target Kibera. Nikasema Kibera si washanijua, hata ni target Nairobi. Nairobi washanijua, hata ni target sasa Mombasa. Mombasa Kisumu. Hata target sasa East Africa. Hata sasa tu target huko nje kabisa.
Ah.
But huwezi anza leo na wewe unataka utarget watu huko, watu wako kwa MTV. Lazima uende step by step. But unapata vijana wa sahi wanataka kuchukua lift.
Okay.
Hakuna mtu anataka kuchukua step. Hakuna mtu anataka kutumia stairs. Kila mtu anataka kupanda lift.
Ah. Aha. Njia za haraka.
Alafu lift ikiharibika hapo katikati, watu wanaanza kulia.
Kiukweli umeongea point ambayo nahisi kwamba yani wakitafakari wataweza kusaidika sana. So baada ya kudondokea pande za Nyeri unaelekea wapi baada ya Nyeri?
Baada ya Nyeri naenda Kibera.
Ah, oh, unatoka umeanzia Nyeri. Project yenyewe imeanzia Nyeri.
Yeah, project yenyewe imeanzia Nyeri, tuko Dadaab, alafu nikitoka Nyeri naenda Kibera, kutoka Kibera naenda Kakuma, tena narudi Nairobi.
Okay. So Utanishow mazeni ngoma umeachia kama hivi, yani muda sio mrefu sana lakini imeleta vurugu kwenye mtandao. Nipe taarifa.
Mazee Utanishow ni ile ngoma unacheki kaa nilikuwa naambia vijana fulani, unajua ukitokaga Kibich, mimi nikianza nilikuwa naambiwa kuna mahali wewe utaenda, wewe ni mtu wa Kibera, ama wewe wenye watu walikuwa naambia Vicmass Luodollar, wewe ni mtu wa Kisumu unaiba na lugha yenu, hakuna mahali, hakuna ngoma yako itaienda mahali. So hii ni ya kuambia msee Buda, mimi venye najiamini utanishow nini yani? Unajaribu kunishow, mimi nataka kujikaza mpaka nifike, hakuna kitu utanishow. Ni wale watu wanajaribu kukanyagia, unawaambia Buda hakuna kitu utanishow, naendelea hivyo hivyo mpaka mwisho wa dunia.
Aha. Okay.
So usikuwa discourage. Mtu akijaribu ku discourage unamwambia Buda utanishow.
Aha. Okay, so kwenye ngoma yako kuna mistari mazee, naona yani watu wamependezwa na mistari ambayo umeitumia. Kama kwa mfano kuna mstari fulani unasema na stand out ka watchman. Ulimaanisha nini?
So unaona hapo nasema na stand out ka watchman. In short vitu niko nazo huwezi get. Watchman usimama wapi?
Kwenye gate.
Kwenye gate. Lakini pia nikisema vitu niko nazo huwezi get, inamaanisha watchman ulinda nini? Analinda mali.
Aha.
Inamaanisha hiyo mali niko nayo huwezi get.
Aha.
So hiyo inaitwa kwa metaphor.
Aha. Hizo metaphor nimependa. Kuna mahali pia umesema kuhusiana na curfew sijui nini hebu rudia hiyo mstari.
Na I'm going in nika kuna curfew. Apart from me, mimi marapa curfew.
Hebu fafanua.
So curfew ni ile time unaona kasa hii, hizi ni mistari zilikuwa nakuja kwa kile niko huko kwa Dadaab.
Ah.
Dadaab ikishafika saa 12 lazima nyote mkiwe kwa nyumba. Hiyo ni curfew.
Aha.
So ukifika saa 12 kama huko kwa compound unalala nje, huwezi kubaliwa kuingia. So hiyo ni curfew. Mali yote kuna war, kuna kwa na curfew. Kama unapata kasa hii South Sudan kuna curfew. Ikifika wanasema ikifika kama saa hii tuseme war ianze Kenya, wakisema saa 6 mchana ikupate kwa nyumba.
Noma.
Hiyo inaitwa kwa curfew. But kuna ile curfew, yani few rappers. Mi ngoma zangu mi ndo musikia, lakini kuna marapa kiasi, few rappers mi husikiza.
Kama nani unamsikiza?
Kama Luo Dola hivi,
Vicmass. Mwingine?
Vicmass.
Mwingine?
Mwingine ni mimi.
Okay, kuna jamaa kwenye Twitter anaitwa Mr. Wonderboy Loktari B anasema in short tuna login bila kutumia password. Yaani amependa sana hii kazi yako mpya.
Iko sawa, iko sawa.
Hebu niambie mstari wako ambao wewe mwenyewe uliutumia ukasema da hii metaphor nilikuwa yani wewe mwenyewe ilikushtua jinsi ulivyoitumia.
Hiyo ya kwanza hiyo, operation nimewageuza free wifi, in short na log in bila kutumia password. Na hiyo ya gate, hizo ni lines deep sana, lazima zinamaanisha vitu tatu tofauti at the same time.
Okay, je, kuna mtu ambaye umemdiss, msanii husika yote ambaye umemdiss kwenye ngoma?
Zizi, hii ni ngoma ya kujibamba jo, mtu amedisiwa huyo ni msetu na labda ako na insecurities. Hii ni ngoma ya kujibamba ya kuambia wewe ukitembea pale nje na unauza mahindi yako, mtu asikwambie buda hizi mahindi haziwezi, hakuna mahali unani.
Aha.
Unamwambia utanisho nini bana? Tauza mahindi mpaka ninunue gari buda.
Hakuna.
Unajiamini, hii nakwambia wase, jiamini, mtu asikuchocha ati oh, mara wewe uongei Kiswahili, hujui Kiswahili, unaimba na Kikamba, hakuna mahali utaenda, mara wewe hujui Kizungu nini, buda utanisho nini? Hii Kikamba yangu ndio nalisha nao mtoto wangu, hii viatu tunashona hapa Kibera ndo napeleka nao watoto wangu shule.
Inawezekana.
Wewe unaniambia unaendesha basi huko Tao, we don't care, utanisho nini jo?
I say, ngoma moja amazing sana, nakupa nafasi kuweza kuitambulisha kwenye airwaves, yani sasa hivi wanakusikiza mamilioni, wanakusikia, naomba uitambulishe mzigo.
Ni aje boy wako hapa hivi Octo PIZZO, na sasa unajua unasikiza mzazi Willy M Tuva ndani ya Mambo Mseto, na hii manze inaitwa kwa lit inawaka yani wase huko kwetu wanasemaga asema okay, unasikiza Utanishow brand new bebe, imetoka Swaziland, Geneva, ndio huko sasa.
I say. Hey, asante sana Octo.
Wacha tuwa show.
Iko sawa.
Safi.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Lock, lock,